Kituo cha afya Kisangara katika wilaya hii ya Mwanga. Lakini niwapongeze, tulipokea milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya mochwari, maabara, mama na mtoto, lakini pia jengo lile la upasuaji. Kazi iliyofanyika ni nzuri, majengo yamekamilika, yameanza kutoa huduma bora kabisa kwa wananchi. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hatua hiyo, na hivi karibuni nimepokea fedha kwa ajili ya kujenga walkway ili tuhakikishe kwamba tunaunganisha yale majengo. Eneo la mochwari tumeona jengo limekamilika, lakini naelekeza workmanship ya ile jengo bado kwenye gypsum haikukaa vizuri, lakini kwenye rangi ya ndani haijakaa vizuri. Kwa lazima muangalie uwezekano wa kuboresha mpake rangi nzuri iendane na majengo haya ya awamu ya sita, lakini pia gypsum zile zifanyiwe maboresho. Lakini engineer, ni wajibu wenu kusimamia ubora wa kazi. Si busara na wala haikubaliki kukamilisha kazi lakini tunarudia tena kwa gharama za serikali. Kwa lazima hilo liwe ni funzo. Sehemu yoyote ambayo tuna mradi wa maendeleo wa ujenzi tusimamie kwa karibu. Lakini nimechukua swala la mortuary refrigerator, tutawasiliana na MSD na sisi kama TAMISEMI kwa sababu tumeshalipa, wananchi wanahitaji huduma hiyo ili tuweze kulisukuma kwa haraka, tuhakikishe wananchi wetu wanapata huduma bora. Nitoe wito kwa vituo vyote na hospitali zetu zote na zahanati zetu zote kote nchini, lazima tufuate taratibu za manunuzi, kukaa vikao vya therapeutic committee, kuandaa mitasari, mapokezi ya timu, lakini pia kuandika kwenye issue voucher tunapotoa zile dawa. Vinginevyo tutachukulia kwamba wale ambao wapo maeneo hayo wanatuibia dawa zetu. Kama huandiki, manake unaiba dawa zetu. Na sisi tutadili na wale wote ambao wanahusika kwenye wizi au upotevu wa dawa zetu. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana tena kwa ziara hii, na sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kushirikiana na nyie kuhakikisha tunaboresha huduma za jamii kwa wananchi wenzetu. Na asanteni sana, nashukuru sana.